IAA, IAA, Young Africans daima mbele. Asante sana Profesa, nichukue kwanza nafasi hii kukushukuru sana kwa kujumuika na sisi hapa. Umeacha shughuli zako kadha wa kadha za kitaaluma na umeamua kuwa na sisi kama Young Z IAA, lakini pia kama Young Africans. Tunakushukuru sana. Na tufikishie salamu kwa mkuu wa chuo, mwambie tumefika salama, tumepokewa vizuri na tumefarijika sana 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 na nafasi ya chuo kutupa. Pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans Alex Ngai, karibu sana. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine. Andre anafanana na yule nani eh? Mnamjua? Mnamfahamu Andre Mtine? Andre, please, can you stand? Hebu vua kofia Andre. Andre, take out your cap. Mmekiona chuma mmekiona? Please Andre. So Andre Mtine ni CEO wa club ya Young Africans, moja kati ya watu wenye experience kubwa ya mpira wa Afrika. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza hii Young Africans inafanyaje vizuri? Tulifanya right selection. Andre Mtine ana miaka 12 akiwa CEO wa club inaitwa TP Mazembe kutoka Congo. Miaka 12. Wakati TP Mazembe inachukua ubingwa wa Afrika, Andre yuko pale. Kwa hiyo hatujabahatisha leo Young Africans kupata mafanikio nje ya Afrika, nje ya Tanzania, ni kwa sababu ya mchango mkubwa unaotokana na watendaji bora ambao tumewachagua. So Andre, thank you very much for your contribution. Lakini pia kakaangu Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa matawi na wanachama, na yeye pia kazi yako nzuri. Sisi tunatakiwa tukupe nafasi ufanye kazi tukiwa kama kamati ya utendaji, na hiki unachokifanya leo hapa kwa kushirikiana na watendaji wenzako ni alama tosha ya kuonyesha jinsi gani unafanya kazi. Nakupongeza sana. Lakini pia niwashukuru viongozi mbalimbali kutoka serikali ya wanafunzi ya IAA. Nimeambiwa rais wa IAA alikuwa Kolo. Leo rasmi atakuwa mwananchi. Nakushukuru sana kwa speech nzuri iliyotukaribisha, lakini pia imetupa mwangaza kitu gani ambacho IAA kinaendelea, na sisi kama Young Africans tutaunga mkono jitihada za wanafunzi na tawi la Young Z. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Ali Kamwe. Wazo la Young Z, wazo la Young Z ulilianzisha na ukasema tawi hili unatamani liwe tawi la vijana wa Young Africans ambao ndio the current and the future, na sisi kama uongozi tukakubariki. Baadaye mwitikio ukawa mkubwa sana, tukasema sasa baada ya kuzindua Young Z taifa, tuhame sasa kutoka kwenye level ya taifa twende kwenye level ya mikoa, kuwa kuna Young Z kwenye kila mkoa. Na leo nafahamu viongozi wa Young Z kutoka Dar es Salaam mmekuja hapa, hebu tupungie mahali ambapo mlipo. Hao ni viongozi wa Young Z Dar es Salaam, nawaona pale, ambao na wao wamekuja kuunga mkono tawi hili. Lakini niwaambie kitu ambacho kimenishangaza.
Awali tulikuwa tunafahamu kwamba Young Z itakuwa sasa mkoa wa Arusha Young Z, mkoa wa Tabora Young Z, mkoa wa Mwanza Young Z. IAA wakasema sisi hatuendi kwenye level ya mkoa, sisi tunakwenda kwenye level ya taasisi yetu. Na leo tunazindua Young Z. Leo tunazindua Young Z ya hapa IAA. Nimethibitisha kwamba IAA ni next level. IAA, IAA, IAA ni next level kweli. Aidha, niwashukuru sana, lakini tawi hili limepata nguvu pia ya benki namba 1 Tanzania ya CRDB. Tuwapige makofi CRDB. CRDB waliona hii ni fursa adimu na adhimu ya kuhakikisha ya kwamba wao wataweza kusajili wanachama wa Young Africans na wakati huo pia kutoa huduma bora ambazo siku zote zimekuwa zikitolewa na CRDB. Kwa hiyo CRDB tunawashukuru na tunawapongeza, lakini kama alivyosema rais wangu wa serikali ya wanafunzi IAA, utaratibu rahisi kabisa utakaowafanya wanachama wetu kupata kadi zao. Kadi hizo zitakuwa co-branded zenye huduma za CRDB na wakati huo pia zinakupa huduma za kutambulika na kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kadi hizi zitapatikana kupitia CRDB Bank ambao mwakilishi wake yuko hapa, na huduma hii itakuwa ni endelevu. Ningeshauri tuweke meza somewhere kwa ajili ya kuruhusu wanachama wetu kujisajili. Ipo tayari, nimeambiwa ipo. Kwa hiyo wananchi, kama kuna mtu hajapata kadi yake, nafasi ya kupata kadi yake ipo, ni instant. Utapata account, kama unayo account, kadi ile ile account yako ile ile itapata kadi yake. Na hii ni system ambayo tumeitengeneza kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanaweza kujisajili bila kukwama. Kwa hiyo mahali popote ukiiona CRDB, tambua kama ni sehemu ya Young Africans na unaweza ukajisajili ukawa mwanachama. Usipate shida. Naomba niendelee mbele kidogo. Taasisi ya IAA mimi kwangu ina nafasi kubwa kwenye maisha. Profesa, nataka nikupe siri. Inaweza kuwa huijui, kaka yangu na watu wengi hawaijui. Ali, taasisi imenipa mke. Mwaka 2010, mwaka 2010 nimepiga sana misele hapa. Trip za Arusha zilikuwa nyingi sana, lakini trip za IAA zilikuwa nyingi zaidi. Leo wakati nakuja nilikuwa nawaambia profesa, na mnastahili pongezi kwa sababu wakati huo 2010, 2010 kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni, ambapo nilikuwa napiga sana misele hapa, kulikuwa hapako hivi. Yaani kuna majengo mengi sana yamejengwa. Niwapongeze sana uongozi wa IAA na serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Zamani tulikuwa tunatembea sana kutoka hapa mpaka kulikuwa kuna holi hapa, ilikuwa holi dogo dogo hapa. Si ndio profesa? Kuna holi pale nimeliona pale. Lipo le. Kwa hiyo kwa profesa, leo nimekuja ukweni na leo nimekuja kwa mashemeji. Na Ali, kama kuna mtu namjua anapiga piga miseli naye anatafuta mke, ni Ali Kamwe. Lakini profesa, usikubali Ali apate mke hapa. Usihafai hata kidogo. Hafai hata kidogo. Jamani, msije mkalaumu baadaye. Nishasema mimi nishajitoa kwa Ali kitambo. Yaani hafai hata kidogo. Nataka niwaambie msije baadaye mkalaumu. Ali, wewe nenda sehemu ambayo mimi nitakuwa sifiki. Kila nitakapofika mimi nitawaeleza ukweli. Huyu Ali sio muoaji. Mimi nataka niwaambie dada zangu wazuri, sio muoaji. Kwa hivyo Mimi nawashukuru sana, lakini niseme tu Profesa, hizi platform za wanafunzi na vijana wa Kitanzania ambao wana elimu na Mungu amewapa baraka kufika kwenye level za juu za elimu, ni platform za kuheshimiwa sana. Ni platform ambazo zinabeba future ya taifa letu, na platform ambayo inawakutanisha wasomi ndio platform ambayo taifa letu nalitazama. Kwa na sisi pia kama Young Africans tuliona ni muhimu tukawafikia, lakini dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna promote ustawi bora wa taifa letu la kesho, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha vijana wanakutana, wanakaa pamoja, wanaweza kushauriana na wakapeana mawazo, lakini pia kutengeneza networking. Leo kuna watu mbalimbali tumeweza kuwa connect na tawi hili ikiwemo CRDB, lakini pia na sisi kama Young Africans tutaendelea kuwa support katika yale maeneo ambayo watakuwa wanahitaji. Na leo rais wangu ameniomba akaniambia, President, kuna nafasi yoyote ya kutusupport kama tawi lakini pia kama taasisi? Nikiri ya kwamba klabu ya Young Africans itaisupport timu ya football ya Young Z kwa kuwapa seti za jezi, lakini pia tutatoa mipira 10 kwa ajili ya tawi hili, na klabu ya Young Africans itatoa mipira 10 na seti 2 za jezi kwa ajili ya tawi hili. Tunatamani tuone tawi hili kama kutakuwa kuna interdepartmental competitions au mechi tu ambazo zinaweza kuvuta hamasa katika taasisi hii, basi Young Z wa mabingwa na sisi tutasupport hiyo timu yenu. Niwashukuru sana sana kwa nafasi mlionipa ya kuja hapa kuzindua tawi hili, na bila kupoteza muda, najua leo tuna mchezo. Niwatakie kila laheri katika masomo yenu. Wekeni jitihada, elimu haijawahi kumwangusha mtu. Na kina dada siku hizi mmetuzidi hata sisi wanaume. Tuwapigie makofi kina dada. Kazi kubwa mnaifanya kwenye elimu. Mimi nakumbuka wakati nasoma, mimi nimefanya bachelor ya structural engineering. Kulikuwa kuna wasichana watatu tu katika darasa letu. Na katika hao wasichana watatu, wawili wanaingia kwenye top 5. Yaani hicho kitu kilikuwa kinanishangaza sana. Na moja katika taasisi ngumu ambazo zinafundisha masomo ya engineering, ulikuwa huwezi kuwapata wasichana wakiwa katika masomo yale. Kwa hiyo mimi naamini wasichana wana uwezo mkubwa sana kwa sababu nimekaa nao darasa moja. Fanyeni jitihada kwenye masomo yenu na taifa linawategemea. Tumemwona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa hili liko nyuma yake, ni mwanamama mwenzenu. Tunamuona Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa pia ni rais wa mabunge duniani, ni mwanamama mwenzenu. Nafasi yenu kwenye jamii ni kubwa sana. Kwa hiyo wekeni jitihada na jamii itawapokea. Asanteni sana na niwatakie siku njema. Tukutane Sheikh Amri Abeid katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo ni kwenda katika
Makofi, makofi mengi sana kwa rais wetu, si ndio? Asante wananchi.